Mbunge wa Bunda Ester Bulaya ameachiwa kwa dhamana baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za uchochezi, ambapo ametakiwa kurejea tena polisi Aprili 15 mwaka huu. Wakati Bulaya akipata dhamana, mwenzake mbunge wa Tarime vijijini John Heche amepandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka kisha kuunganishwa katika kesi inayowakabili viongozi 7 wa Chadema. Heche sasa anaunganishwa kwenye kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 inayowakabili viongozi wa Chadema, ambapo kwa pamoja Aprili 16 mwaka huu watasomewa maelezo ya awali katika mahakama ya Kisutu. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amesoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa Kisutu Wilbrod Mashauri, ambapo amedai Heche anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwa ni pamoja na kufanya mkusanyiko usio halali. Faraja amedai kuwa Februari 16 ya mwaka huu katika barabara ya Kawawa Mkwajuni wilaya ya Kinondoni, Heche na wenzake hao walifanya mkusanyiko huo na kufanya watu waogope na kuleta uvunjifu wa amani. Katika kosa jingine, inadaiwa siku hiyo katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Buibui wilayani Kinondoni alitamka maneno yenye kuchochea chuki na kuleta manunguniko miongoni mwa jamii na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana mashtaka yake, ambapo yeye na wenzake 7 watasomewa maelezo ya awali Aprili 16 ya mwaka huu. Heche ameachiliwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwa na wadhamini wawili wenye barua ya viongozi wa mtaa au vijiji au waajiri wao na nakala za vitambulisho vyao, huku wadhamini kila mmoja bondi ya shilingi milioni 20 na mshtakiwa kutakiwa kuripoti katika kituo cha polisi kila Alhamisi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.